Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika tafakari yetu ya kila siku. Leo Ijumaa, juma la tano la Kwaresma, tarehe 8 mwezi wa 4 mwaka 2022. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Yeremia sura ya 20 aya ya 10 hadi ya 13. Karibuni tusikilize somo la Injili. Injili kama ilivyoandikwa na Yohane sura ya 10 aya 31 hadi 42. Basi Wayahudi wakaokota mawe tena ili wampige. Yesu akawajibu, kazi njema nyingi nimewaonyesha zitokazo kwa Baba. Kwa ajili ya kazi ipi kati ya hizo mnanipiga kwa mawe? Wayahudi wakamjibu, kwa ajili ya kazi njema hatukupigi kwa mawe, bali kwa kukufuru, na kwa sababu wewe uliye mwanadamu wajifanya mwenyewe u Mungu. Yesu akawajibu, Je, haikuandikwa katika Torati yenu ya kwamba mimi nimesema ndinyi miungu? Ikiwa aliwaita miungu wale waliojiliwa na neno la Mungu, na maandiko hayawezi kutanguka, je, yeye ambaye Baba alimtakasa akamtuma ulimwenguni, ninyi mnamwambia unakufuru kwa sababu nalisema mimi ni mwana wa Mungu? Kama sizitendi kazi za Baba yangu, msiniamini. Lakini nikizitenda, ijapokuwa hamniamini mimi, ziaminini zile kazi, mpate kufahamu ya kuwa Baba yu ndani yangu, nami ni ndani ya Baba. Wakatafuta tena kumkamata, lakini akatoka mikononi mwao. Akaenda zake tena ng'ambo ya Yordani, mpaka mahali pale alipokuwapo Yohane akibatiza hapo kwanza. Akakaa huko. Na watu wengi wakamwendea wakasema, Yohane kweli hakufanya ishara yoyote, lakini yote aliyoyasema Yohane katika habari zake huyu yalikuwa kweli. Na wengi wakamwamini huko. Neno la Bwana. Ndugu zangu, ujumbe tunaotafakari na unaotoka katika Injili tuliyoisikia hivi punde ni kuwa yatupasa kuupokea ukweli na kuuthibitisha kwa kazi au matendo yetu. Kristo akiwa katika ukumbi wa Sulemani wakati wa sikukuu ya kutabarukiwa hekalu, anakutana na Wayahudi ambao nusu wampige kwa mawe, wakidai ya kuwa anajifanya kuwa Mungu. Kiukweli Kristo hakuwa mtu anayejifanya kuwa Mungu, bali alikuwa Mungu aliyejifanya kuwa mwanadamu. Kristo anakazia kuwa ukweli wa yeye kuwa mwana wa Mungu umethibitika kimaandiko, ni utimilifu wa maandiko na ni ukamilifu wa wote waliotumwa na Mungu, hasa katika Agano la Kale. Anahitimisha kuwa kama watumishi wa neno la Mungu waliitwa miungu, basi neno mwenyewe yafaa kuitwa Mungu. Japo maandiko haya Wayahudi waliyafahamu kama inavyopatikana katika kitabu cha Kutoka sura ya 7 aya ya kwanza, hawakuweza kustahimili fundisho hili, ndipo wakajiandaa kumtupia mawe. Kwa sababu hii, Kristo anatumia njia nyingine ya kuwashawishi ili wamwamini. Kwa kuwa waliamini ni Mungu pekee mwenye nguvu za kufanya miujiza, Yesu aliwaambia, ijapokuwa hamniamini mimi, ziaminini zile kazi, mpate kujua na kufahamu ya kuwa Baba yu ndani yangu, nami ni ndani ya Baba. Sura ya 10 aya 38. Wapendwa, maisha ya imani yanashutuma na magumu yake. Kanisa na Kristo hupigwa vita na ulimwengu huu kwa sababu tu ya ukweli wa kimungu, hasa pale tunapoenenda kinyume na namna ya ulimwengu. Shetani naye hayuko mbali katika hili. Wako ndugu, jamaa, rafiki, taasisi na hata serikali ambazo zinapinga ushuhuda wa imani. Kwa mfano, kijana anapofundishwa na kanisa kuishi usafi wa moyo, dunia humfundisha ngono salama na humwambia kula maisha, maisha ni mafupi. Humwambia afanye Chochote kinachompa furaha na si kilicho sahihi. Je, tuiache kweli na kuogopa mawe na shutuma? Hapana. Kristo anasema maandiko hayawezi kutanguka. Lakini pia tunapoupokea ukweli kutoka kwa Kristo na kanisa lake, je, tumeupokea kwa moyo? Je, Kristo anapotaka kurekebisha maisha yetu, akituonyesha mapungufu yetu kwa kutuangaza kwa kweli yake, tunaupokea ukweli huo ama tunajihami kwa mawe? Je, tuna muda wa kumsikiliza Kristo katika neno lake, sala, tafakari, maadhimisho na dhamiri zetu? Au tumegubikwa na yale tunayofikiri ni muhimu kwetu? Tunayapokea anayosema ama tumekuwa na mioyo migumu, mioyo yenye kuzoea dhambi na kupingana na ukweli? Je, kanisa kwetu ni mama na mwalimu mwema ama tunaliona kuwa taasisi yenye sheria nyingi, yenye kutubana na kutuingilia katika maamuzi binafsi? Ndugu zangu, Wakristo tulio wengi tunapenda kusikia na kufanyia kazi yale tu tunayotaka. Hatuko tayari kuacha yaliyo mabaya, tumeyakumbatia, kwani yanatuletea faida na furaha tunazohitaji. Huku ni kuongoka nusu nusu. Hivyo wapendwa, tusiwe kama Wayahudi, bali tuifungue mioyo yetu mbele ya Kristo, yeye aliye njia, ukweli na uzima, na tumruhusu abadili na kutawala maisha yetu. Atawale fikra, maneno na matendo yetu. Na ikiwa tumeupokea ukweli wa Injili, je, tunauishi? Tunauonesha kwa ulimwengu? Au tumeuchakachua uendane na mambo ya dunia, uendane na matakwa ya ndugu, jamaa na rafiki zetu? Je, tumekuwa mfano kwa ulimwengu ama tumemezwa na ulimwengu? Tunaiinjilisha dunia ama dunia ndiyo inatuinjilisha? Je, tunamsikiliza na kumtazama nani kama dira na motisha yetu? Je, iko tofauti kati yetu na wasioamini? Au tumefanana nao na pengine wametupita kwa matendo yao mema? Tunao muda na mambo ya kiroho au tumewekeza katika mwili huu wenye kuharibika? Wapenzi, tunakaribia kuingia katika Juma Kuu, kuzama katika kutafakari kazi kuu ya Kristo, kazi ya kutukomboa, yaani fumbo la Pasaka, kupitia mateso, kifo na ufufuko wake. Katika maadhimisho haya tuweke nia ya dhati, kwani ukweli tunaouamini sharti umwilike katika maisha yetu. Kazi zetu kama ilivyo kwa Kristo ziakisi imani yetu, ili watu watambue ya kuwa tu wana wa Mungu, tena tu pamoja na Kristo aliye kaka yetu na mzaliwa wa kwanza wa Baba. Tafakari hii imetolewa na mimi Frate Daudi Wiranga wa Jimbo la Musoma, mwaka wa pili wa teolojia katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo, Kipalapala, Tabora. Tumsifu Yesu Kristo.